Mwambie Bwana atawale asubuhi ya leo. Mkaribishe Bwana katika ibada ya leo, mkaribishe Bwana. Maana peke yake yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Simba wa Yuda. Yesu, tawala mahali hapa. Kwa mara nyingine tena, mkaribishe Yesu asubuhi ya leo, mwambie atawale mahali hapa. Unaweza kuongeza sauti yako kabisa, mwambie Bwana tawala mahali hapa. Wewe peke yako ndiye mfalme wa wafalme. Wewe ni Simba wa Yuda.
Tupo hapa kwa sababu ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukiri upendo wa Mungu katika asubuhi ya leo. Kwa hiyo tunaenda kuanza kumsifu Mungu kwa kusema kwamba Mungu ni pendo, ambaye anapenda watu. Na watu ni kina nani? Ni mimi na wewe. Tufungue vitabu vyetu. Nimesema namba 182. Haleluya. Unaweza kuanza kupiga makofi. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Sikilizeni, Siku sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, ni pendo. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, sikilizeni furaha Mungu ni pendo, anipe. Umshangilie Bwana Yesu mahali ulipo. Furaha yangu ni kumtumikia yeye, ni kumsifu yeye kwa sababu alinipenda toka mwanzo. Unaweza kuongeza makofi na vigelegele kwa huyu Yesu. Haleluya, haleluya, amina.
Haleluya, haleluya. Ukisoma Zaburi ile ya 50 mstari wa 14 unasema, uniite wakati wa shida nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya. Ninajua tumekuwa kwenye maombi siku 40. Sasa tumekuja asubuhi ya leo kumtukuza kwa yale ambayo anaenda kufanya. Haleluya. Hebu ongeza makofi mbele za Mungu wetu anayeweza. Ongeza makofi mbele za Bwana. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayetuokoa. Amen. Hebu piga makofi mbele za Mungu wetu anayeweza. Yesu, oh Yesu, hakuna kama wewe Yesu. Yesu, oh Yesu, hakuna kama wewe Yesu. Ita Yesu, oh Yesu, Ambavyo unatutenda, namna ambavyo unafanya mambo ambayo kwa akili zetu hatuwezi. Huwa nashindwa niseme nini mbele zake. Ndio maana mimi nikija hapa naimba hata nataka kupasuka, kwa sababu najua huyu Mungu ni nani. Najua huyu Mungu ni nani. Yeye ndio leo yetu, yeye ndio kesho yetu, wala hakuna aliye mfano wake, wala hakuna. Huwezi kumlinganisha na elimu ulionayo, huwezi kumlinganisha na familia nzuri ulionayo, huwezi kumlinganisha na watoto wazuri ulionao, huwezi kumlinganisha iwe mali, gari nzuri, kwa chochote kile. Yeye halinganishwi, yeye ni mwanzo na mwisho. Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Unastahili Yesu, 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 unastahili Yesu. Wewe ndio Baba wetu, wewe ndio Baba wetu, wewe ndio Baba wetu. Haulinganishwi na chochote Bwana, haulinganishwi na chochote Bwana, haulinganishwi na chochote Bwana, haulinganishwi na chochote, haulinganishwi na chochote Bwana,
Mipango ya Mungu. Watu wanaweza kubadilisha maneno uliyoyanena kinywani, lakini hawawezi kubadili mipango ya Mungu. Watu wanaweza kubadili sifa zako, lakini hawawezi kubadili mipango ya Mungu. Watu wanaweza kubadili uongozi wako, lakini hawawezi kubadili mipango ya Mungu. Hawawezi. Oh, hawawezi.
Hawawezi kubadili mipango ya Mungu, hawawezi kubadilisha mipango ya Mungu, hawawezi kubadili mipango ya Mungu, hawawezi kubadilisha mipango ya Mungu.
Mwanadamu ni nani apinge baraka zako? Baraka zako ni zako tu, utazipokea. Mwanadamu ni nani apinge baraka zako? Baraka zako ni zako tu, utazipokea. Acha leo wakudharau, acha leo wakusimange, wewe ni dhahabu, lazima upite kwenye moto. Acha leo wakudharau, acha leo wakusimange, wewe ni dhahabu, lazima upite kwenye moto. Tena usijisahau, adui akapata nafasi. Jivike silaha yako maombi. Tena usijisahau, adui akapata nafasi. Jivike silaha yako maombi. Wakati mwingine wapitia majaribu, unakata tamaa, unatamani kuacha hata huduma yako. Wakati mwingine wapitia majaribu, unakata tamaa, unatamani kuacha hata huduma yako. Vumilia, jipe moyo, mkumbuke Ayubu mtumishi wa Mungu. Pamoja na kwamba aliishiwa kila kitu chake, lakini hakumwacha Mungu. Pamoja na kwamba aliishiwa kila kitu chake, lakini hakumwacha Mungu. Mapito unayopitia hayatakugharikisha. Twamuona Ayubu alirudishiwa kila kitu chake. Watu wanaweza kubadilisha maneno uliyoyanena kinywani, lakini hawawezi kubadili mipango ya Mungu. Watu wanaweza kubadili sifa zako,
Shinda kila siku, utuponyaye magonjwa yote, wewe Bwana. Uinuliwe uchumi wetu, wewe Mungu wewe. Ulindaye kanisa letu, wewe Bwana. Ulindaye taifa letu, wewe Mungu wewe. Tumeleta shukurani zetu kwa mengi uliyotutendea wewe.
Na wewe Mfalme, wala hukutuacha Bwana, wala hukutuacha Mfalme. Yesu mfalme wa ajabu, Yesu mfalme mwenye uweza. Asante Bwana, asante kwa kulinda familia zetu, asante kwa kulinda kazi zetu, asante kwa kutembea na sisi.
Sisi ni watoto wa Mungu, tunapendwa Twajiamini hakika tunaye mfalme. Sisi ni watoto wa Mungu, tunapendwa Twajiamini hakika tunaye mfalme. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Sisi ni watoto wa Mungu, tunapendwa Twajiamini hakika tunaye mfalme. Sisi ni watoto wa Mungu, tunapendwa Twajiamini hakika tunaye mfalme. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Niko nanyi hata ukamilifu wa dahari, Bwana asema. Niko nanyi hata ukamilifu wa dahari, Bwana asema. Niliwachagua toka mwanzo, nikaja niwafanye watoto wangu, sasa ni wanangu, na mimi baba yenu, sitowaacha. Niliwachagua toka mwanzo, nikaja niwafanye watoto wangu, sasa ni wanangu, na mimi baba yenu, sitowaacha. Kweli Bwana yuko nasi. Kweli Bwana, Kweli Bwana yuko nasi. Hawezi mwacha, Hawezi mwacha mwenye haki angamie, hawezi mwacha mwenye haki apotee. Bwana, Bwana yuko nasi. Hawezi mwacha, Hawezi mwacha mwenye haki angamie, hawezi mwacha hawezi mwacha mwenye haki apotee. Bwana, Bwana yuko nasi. Aliyetujua kabla ya misingi ya dunia kuwepo, ndiye Bwana wetu Yesu.
Twapumua kwa sababu yake, hata leo ni sababu yake. Bwana ametusaidia, tunaishi kwa sababu yake, twapumua kwa sababu yake, hata leo ni sababu yake. Bwana ametusaidia.